Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hissatina dars Bulughul Marami alhadithu raqam 172. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kama ndio kwanza unaungana nasi leo, basi sisi tunaendesha kipindi cha darsa ya Bulughul Marami kupitia TV yako pendwa Kishki TV, na mada hewani ni darsa ya Bulughul Marami, na leo biidhnillahi tutaenda kusoma hadithi ya 172. Kama unacho kitabu mkononi au unaweza ukakidownload kwenye simu yako ya kiganjani na ukawa unatufuatilia moja kwa moja. Tuko hadithi 172. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Nas'alu Allah jalla wa ala an yuriyana al-haqqa haqqan wa yarzuqna ittiba'ahu wa an yuriyana al-batila batila yarzuqna ijtinabahu wa an yarzuqana al-ikhlasa fil qawli wal amal wa an yujannibana ar-riya was-sum'a. Wa nas'alu Allah jalla wa ala an yu'allimana ma jahilna wa yudhakkirna ma nasina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha jaa ahadukumul masjida falyanzur fa in ra'a fi na'layhi adha aw qadhra falyamsahuhu waliyusalli fihima. Akhrajahu Abu Dawuda wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Abi Sa'id, Allah awe radhi naye, anasema amesema Mtume wa Allah, ateremshe rehma juu yake na amani, atakapokuja mmoja wenu msikitini na atizame kwenye viatu vyake, na kama ataona kwenye viatu vyake uchafu au maudhi, faliyamsahuhu, na avifute. Waliosalli fihima, na asalie juu ya viatu vyake. Akhrajahu Abu Dauda, ameifanyia takhriji al-Imamu Abu Daud, wasahahu Ibn Khuzaima, na ameisahihisha hadithi hii Ibn Khuzaima. Ndugu mtazamaji, tuende kuangalia daraja la hadithi hii. Alhadithu sahih, hadithi kwa daraja yake ni sahihi. Sahahahu Ibn Khuzaima, ameisahihisha hadithi hii al-Imam Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban juzu ya 5 kurasa 560, wal Hakim juzu al-awwal safha 235. Al-Hakim iko hadithi nambari juzu ya kwanza nambari 235. Wawafaqahu adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi amemwafiki Ibn Khuzaima. Waqala an-Nawawi fi al-Majmu', al-Imam an-Nawawi pia amesema katika kitabu chake al-Majmu', hadithu hasanun rawahu Abu Daud bi isnadin sahih. Hadithi hii iko katika daraja ya hasan na pia ameipokea hadithi hii kwa isnadi iliyo sahih. Wa'tamada al-Albani fi al-Irwa al-Ghalil tashihahu. Ibn al-Albani katika al-Irwa ameisahihisha hadithi hii. Wakadhalika fi sahihi Abi Daud, na pia katika hadithi iliyoko kwa Abu Daud. Kunayo maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, tuende kuyafahamu nini maana yake. Neno adha, al-adha yati bimaana alqaulu almakruh, ni neno lenye kuchukiza. Kakaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi mliomwamini Allah, msiharibu sadakati zenu mnazozitoa kwa masimango na kwa maneno ya kuudhi. Wa qawluhu wada adhahum, na achana na maudhi yao. Watawakkal ala Allah, na umtegemee Mola wako. Wayati bimaana alqadhra, na pia neno adha inatumika kama maudhi au inatumika kama uchafu. Kaqaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, wanakuuliza kunako na haidhi, waambie ni uchafu. Walmuradu huna alqadhra, uchafu. Qadhru masdaru qadhira shay'u fahuwa qadhirun, kitu kimekuwa ni kichafu nao ni uchafu. Mimbabi taiba, imetoka katika wazni wa taiba, wa huwa alwaskhu, ambao ni uchafu. Adha au qadhru, ashaku min arrawi. Neno adha lililotumika katika hadithi yametumika maneno mawili. Je, Mtume alisema adha au qadhru? Haya maneno mawili yana maana moja. Sasa rawi wa hadithi alikuwa na shaka, je, Mtume alitumia qadhru au adha? Kwa hiyo ameamua kuyaleta yote ili wewe uweze kuyatumia kwa maana moja. Sasa tuende kunako na hukumu zilizoelezewa na hadithi hii. Yadullu alhadith ala jawazi as-salati fi na'alain, inajuzu kuswali kwa kuvaa viatu viwili, yani kwa kuvaa viatu. Idha kana tahiraini, muda tu na sharti hivyo viatu viwe tahara, viwe havina uchafu, viwe havina vitu vya kuudhi. Wa anna salata fihima min as-sunna, na kuswali ukiwa umevaa viatu imekuja kama ili sunna aliyokuwa anaitekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi hii tunaweza tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ulikuwa wa changarawe, wa vumbi, haukuwa na matandiko wala mazulia wala haukuwa na tiles, haukuwa na cement, haukuwa na mwendelezo wala haukuwa na vitendea kazi vilivyo kama vya leo. Leo hii kuna matandiko laini, kuna matandiko masafi, hayaruhusu vumbi, hayaruhusu matope, hayaruhusu aina yoyote ya mchanga, kiasi ambacho ukiingia siku moja siku mbili umesha yaharibu na umeshayateketeza hayo matandiko. Na kwa aya hii hii Allah tabaraka wa taala anatupa maelekezo kwamba pale ambapo hivi viatu havina maudhi, vumbi ni maudhi sehemu ambako hakuna vumbi, changarawe ni maudhi pale ambapo hakuna maudhi. Pia hali kadhalika kunaweza kukawa na vimiba vidogo vidogo, vinaweza kukawa na takataka, pamoja na kwamba si najisi changarawe, vumbi sio najisi, lakini vinaingia katika mimbabi maudhi ambayo haipaswi kuwekwa sehemu ambayo ni safi, ambayo hairuhusu vumbi. Kwa ni sunna kama viatu hivyo viko kwenye sehemu nzuri. Leo hii unaweza ukatoka kwenye gari yako ukawa kuna plastiki ambazo ni maalum za kufunika viatu, unavyoingia vinakuwa viatu vile vipya, vipo kama vilivyooshwa, havijagusa vumbi wala havijagusa uchafu yoyote, unaweza ukaingia na ukaswali navyo. Lakini kwa mazingira tulionayo haya ya kutembea kwenye mavumbi, kutembea kwenye matope, kutembea kwenye matakataka, hairuhusu kuingia kwa sababu ni jumla ya maudhi ambayo hayapaswi kuingizwa msikitini. Jambo la pili tunalojifunza kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, manu dukhuli bihima almasjid, tumekatazwa pia hivyo hivyo kuingia na hivi viatu msikitini endapo idha kana fihima adha, yanapokuwa hivi viatu vina maudhi au qadhrun, vina mauzi au uchafu, au najasa au vikawa na najis. Kwa hiyo kwa mwenye akili timamu atajua kabisa ni kweli Mtume alikuwa anaswali na viatu, lakini hivi viatu vyetu vina maudhi yanayokuwa hayaendani sambamba na misikiti tulionayo. Vina vumbi, vina matope, vina changarawe, vina takataka na mfano wa vitu kama hivyo. Umekanyaga Big G, unaenda kuingiza kwenye bosati na zulia ambalo linakoshwa au linasafishwa na mashine. Hayo ni maudhi. Kwa Waislamu tunatakiwa tuwe ni waerevu na tuwe ni waelewa kiasi ambacho vitu na dalili tunatakiwa tuzitumie kama alivyozitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu tunalojifunza kupitia hadithi hii sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada dukhula au idha arada dukhula almasjid bihima wasalati fihima, unapotaka kuingia na viatu msikitini na kuswalia hivyo viatu vyako, fayajibu alaihi nadharu ilaihima, ni wajibu uvichunguze na uvipekue hivyo viatu vyako vina usafi kiasi gani. Fa in raa fihima qadhran, kama utaona kwenye viatu vyako maudhi, kero, uchafu, takataka, mavumbi, vyote ambavyo vinaweza vikawa ni sehemu ya uchafu au sehemu ya kero na viatu vyako, masahahu bil ardhi au bighairiha, utafuta na kitu chochote ambacho kinaweza kikasafisha na vikawa visafi vyenye kufaa kuingia navyo msikitini. Na kinyume na hivyo haitofaa kuingia navyo msikitini kwa sababu vina maudhi. Tuende mapumziko mafupi alafu kisha tutaendelea tena. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea kuifafanua hadithi hii adhim kabisa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaenda msikitini, umefika sehemu kunayo yale ambayo ni matandiko yanawekwa kabla ya kuingia msikitini. Unawezekana ulikuwa hujavaa viatu, hata mguu wako pia unatakana upekue, unayo matakataka yoyote, unayo uchafu wowote, vinavyo miguu yako inayo aina yoyote ya machafuzi au maudhi. Ukishaona vinavyo, leo hii kabla ya kuingia msikitini kuna sehemu unaweza ukasafisha miguu yako kwa maji, au kuna hayo mabosati yanayofutiwa miguu, unatakikana ufute miguu yako ili uingie msikitini ukiwa ni msafi na usiwe ni sababu ya wewe kuchafua zile zulia zilizopo msikitini. Hili ni jambo ambalo unatakikana ujipekue kabla ya kuingia msikitini. Inawezekana ukasema mimi siingii na viatu. Ndiyo, hauingii na viatu. Soksi zako ulizozivaa ni soksi safi kiasi ambacho hautoingiza maudhi msikitini. Maana kama zimenuka majasho ya miguu na ukikanyaga zinaacha athari ya yale majasho, pia ni maudhi, kwa sababu tunasujudu, hatuishi kusimama msikitini, tunaenda mpaka tunasujudu. Wewe umekanyaga na jasho la miguu yako ilikuwa ina harufu, soksi hukuzifua vizuri, au zimekaa mguuni muda mrefu, una wiki umevaa soksi zako, una siku tatu umevaa soksi zako, miguu yako inatoka majasho kiasi ambacho soksi zimesha nasa lile jasho la mguu na jasho la kiatu, kiasi ambacho kikanyaga kwenye zulia, mtu akija kusujudu pale anapata ile harufu ambayo itamuudhi na itamkera. Pia hilo natakikana ulichunge kabla ya kuingia msikitini, kwa sababu sio viatu tu, hata hiyo soksi zako, hata hiyo miguu yako ambayo unaingia nayo msikitini unatakikana uichunge, uipekue kabla ya kuingia msikitini, ina usafi kiasi gani. Ukikuta kwamba ina harufu mbaya, nenda ukakoshe miguu yako ili uingie miguu ikiwa misafi. Soksi ukikuta kwamba zinatoa harufu mbaya, zivue, weka kwenye viatu, ingia baada ya kuosha miguu yako ili uingie msikitini pasipokuwa na maudhi ya aina yoyote. Hapa tumefunzwa kwamba haipaswi kuingia na maudhi msikitini. Maudhi ya viatu, maudhi ya soksi, maudhi ya miguu. Pia tunatakiwa tuende na miguu ikiwa ni misafi. Kama unavaa soksi ziwe safi, na kama unaingia na viatu hakikisha kwamba viatu vyako ni visafi kabisa, haviwezi vikaacha uchafu wa aina yoyote, haviwezi vikaacha aina ya maudhi yoyote, kama ni vumbi, kama ni mchanga, kama ni nini, haviwezi. Na hilo linakaribia kuwa ni nadra. Viatu ulivyotembea navyo kwa hatua 10 tu vinaweza vikawa na uchafu, sembuse vile ulivyotembea navyo masafa kadhaa marefu zaidi. Almashhuru min madhhabi al-Imam Ahmad, kauli mashuhuri kwa madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala wa rahimana jamia. Na siku zote huwa nasema kuna kuweza kuwa na kauli mashuhuri kwenye madhhabu fulani, madhhabu ya Imamu Shafi, madhhabu ya Imamu Ahmad, madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, madhhabu ya Imamu Malik, lakini pamoja na umashuhuri wake ikawa sio kauli sahihi kulingana na dalili kwa madhhabu husika. Sasa mfano wa hii almashhuru min madhhabi al-Imam Ahmad, kauli mashuhuri katika madhhabu ya Imam Ahmad, annahu law salla jahilan, lau mtu akaswali pasipo kujua, akawa hakutanabahika, hakugundua mwanzo, hakujipekua mwanzo, au nasian, au alijua tokea mwanzo lakini akawa amesahau kabisa kwamba miguuni kwake viatu vyake vilikuwa na uchafu, Na au nasian anna fi badanihi au thawbihi au naalihi najasa, akawa hakujua au kasahau kwamba kwenye viatu vyake au mwilini mwake au kwenye viatu vyake au kwenye soksi zake au miguuni mwake kulikuwa na najisi, kwenye nguo yake kulikuwa na najisi, alishasahau, au akawa hakugundua mwanzo, hakujua kwamba najisi ilimdondokea. Fa inna salatahu ghaira sahiha, swala yake kwa kauli mashhuri ya madhhabu ya Imamu Ahmad, swala yake si sahihi. Wa alaihi i'adatuha, na anapaswa airudie hiyo swala yake kwa kauli ambayo ni mashuhuri. Sasa tuje wariwayatul akhar au wariwayatul ukhra anhu, na riwaya nyingine ya Imamu Ahmad ambayo inapingana na hii, anna salatahu sahiha, swala ya mtu huyu aliyeswali kwa kusahau au aliyoswali pasipo kujua kwa kukosea, na ile hali kwenye viatu, kwenye nguo, kwenye mwili kulikuwa na najis, pamoja na kwamba alitawadha, lakini kumbe najis ilidondokea kwenye nguo, najis ilidondokea kwenye viatu, najis alikanyaga na viatu, soksi zake, miguu yake na chochote katika mwili wake au sehemu aliyoswalia ilikuwa na najis, hakuwa anajua. Anasema swala yake ni sahihi, wala yuiduhu, wala hatopaswa kuirudia hiyo swala yake. Na hii ndio kauli sahihi zaidi. Ikhtara hadhihi riwaya al-akhiratu al-Muwaffaq Ibn Qudama, ameichagua kauli hii mwanawachuoni mwingine aliyefuatia ambayo ni Ibn al-Quddam wal-Majdi wa Sheikh al-Islam wa Ibn al-Qayyim, na Sheikh al-Islam na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim wa ghairuhum, na wengineo katika wanawachuoni wa madhhabu ya Imam Ahmad, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama salla fina alayhi, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallama alipata kuipokelewa aliswali na viatu vyake. Falamma kana fi athnai sala khala'ahuma, ilivyokuwa katikati ya swala yake ikaonekana Mtume sallallahu alayhi wasallama anavivua viatu vyake anavisunda pembeni mkono upande wa kushoto. Baada an akhbarahu Jibril anna fihima najasa, hichi kitendo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikifanya baada ya kumfahamisha Jibril alayhi salam kwamba yeye Mtume, kwenye viatu vyako ulikanyaga najisi na wewe hukujua. Thumma bana alayhi ma madha min salatihi, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alishaanza swala yake, hakuirudia ile swala, Kuna kipande alikuwa ameswali akiwa ana viatu vilivyo na najis, alafu Jibril akamjia katikati ya swala akavua vile viatu vyake. Sasa ile sehemu ambayo aliiswali akiwa na najisi hakuirudia na wala hakusema kwamba swala yangu yote imeharibika, bali aliendelea na swala yake na ikawa swala yake ni sahihi, kwa sababu mwanzo wakati anaingia kwenye swala aliingia akiwa na nia na akiwa na dhamira na akiwa anajua kwamba yeye amekamilisha tahara yake na kwamba ni yuko kamili kwenye tahara ya mavazi na mwili na sehemu ya kuswalia. Sasa ikawa amekosea dhana yake, na ndio maana akamjia Jibril alayhi salam. Na hili lilikuwa ni funzo pia kwetu sisi umma wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukosea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusahau kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sehemu ya mafunzo ya sisi dini yetu. Na Allah anatuambia Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu usituambatanishie adhabu kwa vile ambao tumevifanya kwa kusahau au kwa kukosea. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisahau, alikosea. Fala yu'dharu bijahlihi bikhilafi tarki al-ma'mur, fala yu'dharu bijahlihi. Hii ni tofauti na mtu kufanya kitu alicho kuacha kilichoamrishwa, hatopewa udhuru kwa kuacha, wala nisiani, wala kusahau kwake. Jambo lingine tunalojifunza, ihtirami almasajid wa tathhiriha anil adha wal qadhir, ni kuheshimu misikiti na kuitaharisha na kuiepusha na uchafu na aina ya maudhi. Liannaha mawdhi'u ibada, kwa sababu ni maeneo ya ibada. Fayajibu an takuna tahiratan nadhifa, yapasa iwe ni tahara ni safi, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, watahhir baiti lit-taifina wal-akifina waruk'i sujud, nataharisha nyumba yangu kwa ajili ya wale watakaokuja kutufu na wale watakaokuja kurukuu na kusujudu. Kwa hiyo hatutakiwi kuingia na viatu vichafu wala kuingia na aina yoyote ya maudhi. Ndugu mtazamaji, kufikia hapa ndio tamati ya kipindi chetu, na kumbuka kwamba mwanzo na mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nasalullah jalla wa ala an yuwafiqana lima yuhibbuhu wa yarda wa yarzuqana al-ikhlasa fil qawli wal amal. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.